Na Kristo Yesu. Hiyo mambo magumu anaweza. Bwana Paulo anasema sisi ni warithi pamoja na yeye. Hiyo mambo imesimama kama milima. Oh, yeye anaweza. Mambo
Makubwa
mambo
zaidi ya
oh my.
Unaweza Yesu. Unaweza kufanya.
Unaweza, tunakuamini Bwana. Oh my Father, my Master, unaweza. Tufungue sauti zetu mbele za Bwana. Tufungue sauti zetu mbele za Bwana. Yeye ambaye tumeamini kwamba anaweza. Oh my Father, unaweza. Ile mambo Mungu wa mbinguni ametushinda, unaweza. Tunakuamini ya kwamba mchana wa leo mbingu yako Bwana majeshi tufungukie kwa uweza wa jina lako Jehova. Kuna hali zimetulemea, kuna mambo yamekuwa magumu juu ya maisha yetu. Wewe unatengeneza njia. Umesema katika Deuteronomy 2, oh God, ukamwambia Musa ya kwamba angalia, uliokuwa pamoja na wana wa Israeli walipofika mahali ambapo walikuwa na uchungu, si wewe ndiye Jehova Rafa ambao uliponya ile maji. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, tumeletewa neno lako, ujumbe wako umetufikia Jehova. Inakuomba ninakulilia Bwana, tunaipokea hiyo neno ya kwamba Bwana wa majeshi, yale mambo yasiyowezekana kwa Jehova inawezekana. Inawezekana Baba, milima yote unayeyusha, unaifanya kuwa tambarare. Jehova my Father, milima inarukaruka kama ndama, magonjwa yasiyowezekana, kansa wewe unaponya, presha wewe unaponya, figo wewe unaponya. Jehova Elohimu, yale ambayo haiwezekani, Jehova unaweza. We believe in you, O God. Leo kuna mambo na walituacha, waliona Mungu wetu kama amechelewa. Si ni wewe umetumana neno lako Jehova Elohimu, wewe utimizaye maombi, wewe uliye jawabu ya maisha yetu. Kwa kuamini leo, kwa uwezo wako unyoshe mkono. Mkono wako unaweza, mkono wako una nguvu, mkono wako una mamlaka. Bwana wa baraka naweza, Bwana wa baraka naweza, uliyekuwa pamoja na Daudi wakati Mfilisti Goliathu alisimama Jehova mbele zake na akamudhihaki. Tuna imani ndani yako. Amũkĩire na Ngai yao, amũkĩire na itimũ rĩa mwenjerere ona rĩa kĩberethi. No Daudi akĩmwĩra, ndagũkĩra na Ngai wa Isiraeli, ithuĩ tũtirĩ thata na tũkũgĩa maciaro, takuwa na mazao yatakaodhihirika, mazao yaliyo yako Bwana. Tumepokea neno lako, uinuliwe na uhimidiwe katika uweza wa jina lako, in Jesus mighty name. Baba wetu na Mungu wetu ni asante. Kando lako Bwana hakuna kama wewe. Asante maana Bwana unakusudia kuyatenda yaliyo mema mchana wa leo kwa uweza wa jina lako Bwana. Asante kwa Reverend Lucy ambao umemtumia kwa neema yako. Mfalme Zakaria miaka ilipita, yalionekana ya kwamba majira na nyakati zimepita, lakini yako haiko imepita Bwana. Jehova, twakuita hata siku ya leo. Njoo Mungu uweze kudhihirika mahali ambapo tuliachwa, maana tulionekana Mungu wetu amekawia. Sasa twakuita Jehova, dhihirika Baba yangu, onekana Jehova. Jua na mwezi na nyota ni zako, na ni wewe tunakuabudu. Tunamwombea baraka mnenaji na Bwana wa baraka Jehova Jireh, uinuliwe na uhimidiwe. Nasi tumepokea neno lako kwa imani, tukiamini ya kwamba hakuna milima itasimama, hakuna anga ingine itasimama, hakuna katika jina la Yesu, na hakuna ugumu na uzito ambayo itasimama. Jehova, utafanya wepesi wa kila jambo lolote lile ambalo lilikuwa limetushinda. Mimi pamoja na wapendwa hawa, Jehova, tuna imani tutakapokusanyika tena katika ushirika kama huu wa Thanksgiving Bwana, mahali ambapo tutakuwa.
Shuhudia matendo na ishara, matendo utakaotenda.
Amen.
Asante Mungu Baba, tubariki na utuonekanie, uinuliwe na uhimidiwe. Tumepokea neno lako Bwana, maana neno lako Bwana lina nguvu, neno lako ni mkate, neno lako ni chemichemi. Tumeipokea kwa uwezo wa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen and amen.
Amen.
Hallelujah. Let us celebrate our God. Tupige Mungu wetu makofi mazuri. You can have your seat in Jesus' name. Bwana asifiwe. Situpigie Mungu makofi mazuri kwa sababu ya neno ambalo tumepewa na wakati huu. Na mtumishi wa Bwana, Mungu azidi kumneemesha. Bwana asifiwe. With God nothing is impossible. Hata kama inaonekana hali ni ngumu.